Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya 14. Ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 13. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Salome alikuwa amerumbana na yule mdogo wake na Jackson ambaye anajulikana kwa jina la Stewart. Na sasa yule kijana Stewart anadiriki kabisa kumpiga kibao binti Salome. Kama tunavyomjua binti Salome jinsi alivyo, hakuwa na utani na mtu yeyote yule. Salome alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajiamini sana. Sasa hatukujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimeendelea hapo baada ya Stewart kuweza kumpiga kibao binti Salome. Nini kitaendelea hapo? Ungana nami katika kipande hiki cha 14 ili tuweze kujua nini kiliendelea katika simulizi hii ya Salome. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716616279 na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzwanda. Nambari yake ya simu ni 0654731742. Karibu sana sana mwanafamilia wa Simulizi Arena, usiache ku subscribe hapo, bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili tukituma video zetu zote ziweze na kufikia kwa urahisi zaidi. Basi karibu sana kusikiliza sehemu hii ya 14 ya simulizi ya Salome. Karibu sana. Salome hakuweza kabisa kuvumilia kile kitendo ambacho alichokuwa amekifanya Stewart. Alinyanyua kiti ambacho kilichokuwepo pale chumbani, kisha akampiga nacho Stewart kichwani. Stewart alichanika vibaya sana na damu zikaanza kumtoka. Salome, ondoka haraka sana, kimbia tafadhali, alizungumza Emmanuel baada ya kuona kile kitendo ambacho kilichokuwa kimetokea, na alihisi kwamba lazima Salome atakuwa kwenye hatari kubwa sana, kwa sababu Stewart alikuwa amechukia sana, yani alikuwa amechukia sana. Siwezi kuondoka wala simuogopi huyu mbwa, anisogelee aone nitachomfanyia mimi hapa, alizungumza Salome, na alikuwa akizungumza kwa kujiamini sana. Wakati huo mkononi alikuwa ameshikilia mkasi na Stewart yeye alikuwa ameshikilia jeraha lake huku likiendelea kutoa damu. Stewart akaona sio sawa, akamsogelea Salome kwa lengo la kuweza kumpiga. Stop it Stewart. Acha Stewart, usifanye hivyo. Sauti ya mama yake ilisikika na ilikuwa ikizungumza kumsihi Stewart asiweze kufanya jambo ambalo alilokuwa amekusudia. Mama huyu ambaye ni mkuu wa wilaya alikuwa tayari ameshafika hapo hospitalini kwa ajili ya kuzungumza na huyo sekretari ambaye inasemekana kwamba alikuwa amebakwa na kijana wake. Sasa kijana Stewart ilibidi sasa aweze kutulia. Huko wakati huu Salome bado alikuwa ameshikilia mkasi wake na alikuwa akimtazama Stewart kwa hasira sana, yani kwa jinsi Salome alivyokuwa amechukia, hadi alikuwa akitetemeka kwa sababu hasira alizokuwa nazo. Unawezaje kufanya ujinga kama huu? Eh? Hii ni vita kubwa sana ambayo hauifahamu. Hii ni vita ya kisiasa na ni vita ya kibiashara. Huu ni udhaifu mkubwa sana ambao umeuonyesha hapa mwanangu. Unawezaje kuthubutu kuinua mkono wako kumpiga binti mdogo kama huyu? Eh? Mtoto wa kike unataka kupigana naye tena mbele ya kadamnasi? Uone kwamba utawapatia watu nguvu zaidi ya kuamini kile kitendo ambacho kimetengenezwa, eh? Kama ni kweli unataka kupambana vita hii, nenda kamuone ndugu yako au katafute ukweli kama ni kweli ndugu yako ametenda au la. Sio na thubutu kutenda ya mambo ambayo umeyatenda. Umenisikitisha sana mwanangu, alizungumza mama yake na Stewart kwa uchungu sana. Baada ya kufika hapo hospitalini, Stewart yeye aliamua kuondoka na damu zilikuwa bado zikimtoka.
Yule daktari alijitahidi sana kumzuia Stewart asiweze kuondoka, lakini Stewart yeye hakutaka kabisa kumsikiliza mtu yoyote yule. Wewe malaya, ninaondoka, lakini hichi kitu ambacho umekifanya, subiri uone kitu ambacho nitachokuja kukufanyia. Au utasahau maisha yako yote. Jina langu mimi naitwa Stewart. Weka katika ufahamu wako, alizungumza kijana Stewart, na alikuwa akimweleza maneno hayo binti Salome. Salome na yeye aliamua kuondoka hapo kwa sababu Emanueli na mama yake walikuwa wakimsema binti Salome kwamba amekuja hapo kusababisha matatizo katika familia yao. Sasa Salome akaona ni heri aweze kuondoka zake na asiwasababishie tena matatizo. Ninaondoka, lakini sitaogopa. Bibi, na imani uko ulipo, uko na mimi. Nitahakikisha kwamba yeyote ambaye amehusika na kifo chako, kuna siku nitampatia kile anachostahili, na huyo mbakaji kamwe siwezi kumuacha. Huyo ndiye adui yangu nambari moja kwa sasa, alizungumza binti Salome na kuondoka zake hapo hospitali kuelekea kanisani ambapo alikuwa akiamini kwamba ataweza kupata msaada wa kuweza kuishi hapo. Sasa Salome, kwa sababu alikuwa akijiamini sana na alikuwa hamuogopi mtu yeyote yule, anaondoka pale bila ya kujua kwamba Stewart bado alikuwa hajaondoka katika eneo hilo. Hilo ndio kosa ambalo alilokuwa amelifanya binti Salome. Huyu malaya huyu ndo anaondoka muda huu. Sasa subiri uone, nitahakikisha kwamba ananifahamu kwamba nina uwezo kiasi gani katika dunia hii, alizungumza Stewart huku akimtazama Salome kwa hasira sana. Wakati huo Salome alikuwa anatembea wala hana habari yoyote ile kama Stewart bado alikuwepo hapo hospitalini. Wakati huo mkuu wa wilaya ambaye ni mama yake na Jackson alikuwa akizungumza na yule sekretari, yani familia ya yule sekretari ambayo ilikuwepo pale hospitalini, kwa sababu bado yule sekretari alikuwa hawezi kabisa kuzungumza. Hivi ni kweli kijana wangu mnasema amehusika kutenda hilo jambo kwa mwaneno, eh? Mbona hizo tabia mtoto wangu Jackson hajawahi kabisa kuwa nazo tangia nilipokuwa nimemzaa na kumlea. Jackson ni mtoto ambaye amekulia katika mazingira ya upole sana. Sijawahi kupokea kesi yoyote hata siku moja kuhusiana na yeye kuanzia utotoni hadi hapa alipofikia. Ana kesi hii ndio kesi yake ya kwanza kuisikia. Bora hata mngesema kwamba ni Stewart nisingeweza kupinga, lakini Jackson siwezi kukubali kabisa. Hebu niambieni, huyu ambaye amewatuma amewapatia pesa kiasi gani? Mimi niko tayari kuwapatia zaidi ili msiendelee na kesi hii. Hii kwangu ni kashfa kubwa sana, kubwa sana. Yani sijui nitaweka wapi sura yangu. Ni kashfa nzito sana. Naombeni semeni, ni kiasi gani cha fedha mnahitaji? Niambieni, alizungumza mama huyo, na alionyesha wazi kabisa ana imani kabisa kwamba Jackson alikuwa amehusika na jambo hilo. Yeye alikuwa akiamini kwamba lile lilikuwa ni lengo la watu waweze kumchafua, yani kumchafua yeye pamoja na familia yake nzima. Alizungumza kistaarabu sana na alionyesha kabisa kwamba yupo tayari kuwapatia pesa yoyote ili wasiweze kuendelea na kesi ile. Hapana mama, dada yangu alizungumza mwenyewe kwamba bosi wake ni Jackson ndiye alikuwa amemtendea hivyo. Dada yangu hali aliyokuwa nayo na kusudio lake lilikuwa ni kupoteza maisha. Kwa hiyo mimi sina cha kuamua hapo, labda yeye mwenyewe akishapona ndipo aweze kuamua cha kufanya. Au mama unasemaje? Alizungumza Emanueli kisha kumpatia nafasi mama yake aweze kuzungumza. Wakati huo tambua kwamba walikuwa wanazungumza na mkuu wa wilaya. Alikuwa ameambatana na askari polisi kwa ajili ya kumlinda. Mimi naona Unavyoamua wewe mwanangu ni sawa tu. Mimi sina cha kusema. Mimi ni mnyonge, nitasema nini sasa? Eti nitafanya nini mimi? Alizungumza mama yake na Emanueli. Ilionyesha wazi kabisa kwamba mama huyo alikuwa anaogopa sana, maana alikuwa akitetemeka kweli kweli. Alikuwa hawezi kabisa kuzungumza kwa ufasaha. Kwa hiyo mnataka kuniambia hadi mtoto wenu apone ndio muweze kuamua sawa? Wakati huo kijana wangu anaendelea kuteseka mahabusu, eh? Mnatambua mahabusu jinsi kulivyo, eh? Au mnazungumza tu ninyi? Yule Jackson hawezi kufanya hivyo. Mbona mnashindwa kuelewa ninachokisema mimi, eh? Mnataka nitumie nguvu, si ndio? Alizungumza mkuu wa wilaya, na alikuwa akizungumza kwa hasira sana baada ya kumuona kwamba Emanueli na mama yake hawakuwa tayari kabisa kuweza kumwachia Jackson huru mpaka eti aje kuamua dada yake mwenyewe. Hatimaye sasa mama huyo anajikuta akifoka kwa hasira sana, lakini hiyo haikusababisha Emanueli kuweza kubadilisha mawazo yake, jinsi ambavyo alivyokuwa anamuona mtoto Salome, yani mtoto wa kike, alivyokuwa akijiamini sana, na ilimsababisha na yeye hawezi kidogo kupata yale mafunzo kutokea kwa binti Salome. Kwa hiyo mama, unamuona mwanao Jackson akiwepo mahabusu ni jambo baya, eh? Lakini je, umuonee huruma dada yangu au mama yangu? Una huruma juu ya mwanamke mwenzio? Unadhani yeye anajisikiaje anapomuona binti yake wa pekee kitandani? Hawezi hata kuzungumza, yuko pale kitandani, hawezi hata kula chakula, hawezi hata kuinuka tena. Ameumizwa vibaya sana katika mwili wake, yupo na majeraha kila kona. Kibaya zaidi, walimtupa barabarani kama mzoga vile. Unadhani sisi hatuna maumivu? Au unajitazama peke yako mama? Mwanao yupo mahabusu, unaumia, eh? Je, na sisi tufanyaje? Eti mama, tufanyaje sisi? Alizungumza Emanueli, na yeye alijikuta akianza kupanda juu kiasi kwamba mama yake Emanueli ikabidi aweze kumtuliza mtoto wake. Basi mwanangu, tambua kwamba hawa wana nguvu. Sitaki kuwapoteza wote wanangu. Sitaki, naomba uwe mpole Emanueli tafadhali, alizungumza mama yake. Emanueli alitulia kidogo baada ya kumwona mama yake akiwa amemtuliza pale, lakini hiyo ilisababisha mkuu wa wilaya huyo kuondoka hapo huku akiwa na hasira sana. Yani alikuwa amechukia kweli kweli. Sasa mama huyo baada ya kutoka hapo, moja kwa moja aliamua kuondoka hapo kuelekea nyumbani kwa afisa David kwa ajili ya kuzungumza naye. Lengo lake lilikuwa ni kusababisha Jackson aweze kuachiwa huru siku hiyo hiyo. Hakutaka kabisa kumuona mwanae anaendelea kulala mahabusu, huku akiamini kwamba hawezi kabisa kutenda makosa hayo. Basi wakati mkuu wa wilaya ambaye anafahamika kwa jina la Martha, mama yake na Jackson na Stewart, akiwa njiani kuelekea nyumbani kwa afisa David, tayari Rafaeli alikuwa amefanikiwa kuzungumza na afisa David. Akawa ametambua kwamba Salome alikuwa ameshafika hapo nyumbani kwake na tayari alikuwa ameshaondoka. Sasa Rafaeli alihitaji kuondoka kwa haraka sana kuhakikisha kwamba anamtafuta Salome popote alipo, ili kusudi aweze kumpeleka akaishi hapo nyumbani kwa afisa David, akiamini kwamba hiyo ndiyo sehemu pekee ambayo Salome angeweza kuishi na kupata ulinzi wa kutosha. Yani hapo nyumbani kwa afisa David, Rafaeli yeye ndio alikuwa anahisi kwamba Salome akija kuishi hapo atakuwa katika mikono salama, kwa sababu ule moto ambao alikuwa ameuanzisha Salome, I say, sio wa kitoto. Yani familia ile ya mkuu wa wilaya lazima iweze kumtendea unyama binti Salome. Sasa afisa David alivyokuwa akielezwa na Rafaeli juu ya Salome kuja kuishi hapo, afisa David alikataa kabisa, kwa sababu Salome alikuwa tayari ameshamshuhudia jinsi alivyokuwa akizungumza sana. Alikuwa ni binti ambaye yeye alimuona kabisa hakuwa na heshima yoyote ile. Ila kutokana na Kuwa amezoeana sana na Rafaeli, mwisho wa siku alijikuta akimkubalia kwamba Salome aweze kuja kuishi hapo, ila alikuwa anamwogopa sana Salome. Alijua kabisa kwamba huyo ni binti wa Uswahilini, na alikuwa akizungumza kwa ile binti Salome. Na kama wewe mwenyewe hapo mpenzi msikilizaji, kama ukweli umemfuatilia Salome kuanzia mwanzo, umeshaona jinsi binti huyo alivyokuwa machachari. Hebu angalia hapo mtani kwenu hapo, lazima kutakuwa na kibinti cha namna hiyo kinakwaga machachari kweli kweli, lakini kikipigwa vibao viwili tu kuishi nei kinafyata mkia balaa. Akizungumzi tena, lakini sio kwa Salome. Salome alikuwa hata ukimpiga kibao ndio kwanza unakuwa umechokoza moto. Hebu tuendelee na simulizi yetu hii, moto wa kuotea mbali kutoka kwa Elias Mziwanda, kitu cha Salome hicho. Sasa Rafaeli alikuwa akijiuliza ni wapi ambapo wanaweza kumpata binti Salome, kwa sababu tayari afisa David alikuwa amekubali kuishi naye pale nyumbani kwake. Sasa wakati huo walikuwa na yule kijana Makriani, walikuwa wanajiuliza ni jinsi gani ya kumpata Salome kwa muda huo. Kwa sasa sehemu pekee ambayo tunaweza kumpata Salome ni kanisani kwa padri ambaye ndiye amewahi kumsaidia kumlea Salome, alizungumza kijana Makriani, na alikuwa akimshauri Rafaeli. Basi moja kwa moja Rafaeli pamoja na yule kijana Makriani waliongozana moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuondoka hapo kuelekea huko kanisani kwa ajili ya kumuona binti Salome. Basi kwa wakati huo Mainda hakufanikiwa kuzungumza hata kidogo na Rafaeli kutokana na mazingira yaliyokuwepo pale. Alijikuta anaishia tu kumuona kwa mbali sana. Huku rasmi sasa Penina ilisemekana kwamba ni mtoto wa mke wa afisa David. Alikubali kumsamehe mama yake kisha kukubali kuishi hapo nyumbani. Hivyo tayari kukawa na mabinti watatu katika nyumba hiyo, yani Mainda, Penina pamoja na dada wa kazi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Aziza. Penina moja kwa moja alichukua nafasi ya kuishi hapo katika nyumba hiyo kama mtoto wa afisa David. Alikuwa ni binti naye ambaye si aba karembo rembo, na tutamzungumzia huko mbeleni, tutamzungumzia vizuri huko huyo Penina yukoje. Sasa wakati huo Penina alikuwa pale sebuleni, na alipokuwepo pale alikuwa anatazama movie yeye akiwa na Aziza, bila kumsahau Mainda na mama yake Mainda. Penina sasa anapeleka macho yake ukutani na kuona picha ambayo alikuwepo Rafaeli pamoja na afisa David. Penina akasogea kisha kuchukua picha ile ili kusudi aweze kuiona kwa ukaribu kabisa. Upande wa Mainda kuona kitendo hicho, aliamini kabisa kwamba atakuwa amevutiwa na Rafaeli, yule yule mwanaume ambaye hata yeye alikuwa tayari ameshazama katika mapenzi yake. Huyu kaka hapa, mbona handsome hivi? Anaitwa nani Aziza? Aliuliza Penina swali hilo huku akiwa ameshikilia picha ambayo alikuwepo Rafaeli. Basi wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, upande wa Salome akiwa anatembea karibu kabisa na kanisani, ghafla anatekwa na Noa na kuingizwa katika Noa nyeusi. Alivikwa kitambaa binti Salome kilichofunika macho yake yote, huku mikono yake pamoja na miguu nayo ikiwa imefungwa. Salome mdomoni mwake akatiwa bandage vile vile. Alijikuta ameingia katika hatari kubwa sana, na hakujua ni nani ambaye ndiye alikuwa amemuingiza katika hatari ile. Hakujua ni nani ambaye angeweza kuja pale kwa ajili ya kumwokoa binti Salome. Kiukweli wabaya walikuwa wamemteka binti Salome. Lakini sasa Salome wakati akiwa yupo mikononi mwa watu wabaya, muda huo Stewart yeye alikuwa kituoni akizungumza na ndugu yake ambaye ni Jackson.
Hivi kaka, ni kweli wanachokisema kaka? Ni kweli? Naomba uniambie. Najua huwezi kunidanganya na hujawahi kunidanganya kaka yangu, alizungumza Stewart huku akisubiria majibu kutokea kwa ndugu yake. Ila kabla Jackson hajasema kitu chochote kile, alisogea karibu sana na hakuonyesha wasiwasi wowote ule. Alikamata mikono ya mdogo wake kisha akaanza kutabasamu. Sasa nini hatima ya binti Salome? Nini kitachomkuta binti Salome? Tumeshuhudia kwamba Salome tayari amekamatwa na watu, na hao watu hatujajua ni wakina nani. Na wakati huo bado tunamuona kabisa kwamba Stewart yupo kituoni akiwa anazungumza na ndugu yake. Je, ni wakina nani ambao wamemteka Salome na wamemteka kwa kusudio gani? Nani ambaye atakuja kumsaidia binti Salome? Usiache kufuatilia kipande kingine cha 15 ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii ya Salome. Ulikuwa nami muda wote Victor Dismas Manda ambaye ndiye msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mziwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Nafurahi sana kuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki cha 14, na usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo juu, kisha endelea kusikiliza simulizi zetu ambazo zinakuja hapa. Niseme bye bye na siku njema, tukutane katika kipande cha 15.